Niliona kipindi cha nyuma alikuwepo producer ambaye alikuwa anafanya kazi sana na Harmonize, Bonga. Bonga alikuwa anafanya kazi na Harmonize vizuri tu na baadhi ya ngoma zimetoka kali, zilikuwa chini ya Bonga. Lakini kitu ambacho kilikuwepo pale baada ya Bonga kuamua kuingia kwenye mziki aanze kuimba, pale ndo support ilipopungua kutoka kwa Harmonize. Na vitu ambao hata Bonga alikuwa anazungumza na vitu kama hivyo. Na kuja sasa kwa upande wako, kitu kama hicho kilishawahi kukufunza wewe kitu na unaingia kwenye mziki?
Issue ya Bonga na Oje na Harmonize, nadhani Harmonize alikuwa anafanya kazi na Bonga kama producer, sio kama artist. Swala la kwamba labda alianza kuimba ama nini ndo ikaja labda wakati mwingine, ngoja nikwambie, mziki ni kazi ya wivu sana. Huo ndio ukweli. Yaani mziki ni kazi ya wivu. Yaani mziki ni kazi ya wivu, sio kwamba mtu unakuwa na wivu, hapana. Yaani mziki kama mziki unataka ukidili udili nao huo huo tu. Ndio maana wasanii wengi ambao wanachanganya mziki na vitu vingine, waga mziki unawashinda. Yaani ukiona eti sijui mtu kaajiliwa sehemu fulani afu anafanya mziki, ni ngumu sana ku maintain. So mziki unahitaji focus, labda kwa muda huu ambao Bonga alikuwa na focus labda kuimba, ni ngumu sana kufocus pia kwenye kuproduce ngoma za Harmonize. Labda inawezekana baadhi ya speed vitu, baadhi ya vitu vinaweza vikapungua automatically. Sio kwa kutaka, automatically kuna muda inabidi ufuatilie sijui nyimbo yako, sijui wamemix, sijui ufuatilie director, sijui ufuatilie sijui nini. Yaani kuna mambo yanakuwa ni mengi, na labda saa nyingine Harmonize anaweza kuwa anamtaka Bonga, ni ngumu sana kumpata. Labda hivyo lakini sijui ilikuwaje, lakini nadhani Harmonize na Bonga wao wanaweza kaona wajua ukweli wenyewe.
Nataka kujua support yako sasa wewe. Hauwezi kuja kutupa mkono?
Support kwa Konde Boy no ni 100%. Wakati mwingine mimi nakuwa nakwama kushoot video na Konde Boy ananisaidia kwenye kushoot video zangu. Kuna baadhi ya video ambazo mimi nilikuwa naona labda na half budget, namwambia hiyo mzee, hapa tunafanyaje mzee, labda ananipa the rest of the amount ambayo nini na top up then na shoot video. So support kwake ni 100%. Hata support kwamba yani kwa mimi kuwepo Konde Gang, kuna watu wataangalia tu muziki wako kwa sababu tayari ni support pia. Yeah.
Okay, sawa. Mzee wangu J7, tuna mastori mengi sana na hatujakutana kitambo. Of course lazima tuyagusie gusie kidogo kidogo ingawa hatutayamaliza yote, na najua kuna next time tutakutana tutapiga story tena. Of course una issue yako na Lina ambayo ilienda viral sana, wewe na Lina, na zikasikika zile story zetu bwana, Lina kambwaga mwamba. Hasa ubwagaji huu ulikuwaje? Kwa nini ubwagwe mzee?
No, hatukubako ni bwaga bwana.
Wewe ndio ulimbwaga.
Unajua mimi na Lina ni kama mapenzi tu yalistuck yani yalistuck. Wakati mwingine mnaweza mko kwenye mahusiano lakini akastuck tu. Yani sio kwamba mimi si
Bwana, no, sio ana mistake. Weka wazi tu kwamba mwana dili haziji. Yaani sometimes kama kuna kiwingu hivi.
No. No, no, amna mapenzi tu yanastaki kwamba labda mimi nilikuwa niko busy na vitu vyangu na yuko busy na vitu vyake.
Nyota.
Kuna muda ambapo namhitaji siwezi kumpata na nahitaji hawezi kunipata pia, na hivyo yani maisha yani maisha ambavyo jinsi ambavyo wanakwenda, kuna vitu labda vinakuwa haviendi ambavyo yani haviendi poa, so kila mtu akaendelea tu na mambo yake.
Mara uko kwenye show huko wapi mkoani? Nani alibweka wa kwanza kwenye mahusiano?
Hata sijui yani sijui ilikuwaje, mimi nilistukia tumeachana.
Wewe ilikuwaje kwanza? Wewe ulimwambia hizi sababu?
Kwamba bwana tunaona sasa hapa na sielewi.
Mwana mimi sielewi.
Na no, yani unajua mimi na Lina, yani nashindwa hata kukwambia kwa sababu mimi kabisa hatuja, mimi tushtuke kila mtu yuko kwenye maisha yake mengine, kwa sababu mimi Lina hajawahi kuniambia tu nimekuacha, mimi sijawahi kumwambia nimekuacha. Yeye tushtuke kila mtu anaendelea mambo yake mengine, afu tukaona bwana, kila mtu bwana tuendelee na vitu vingine indirect, kwa sababu mimi hata leo hapa nikikutana na Lina pap, yani kwanza yeye hatuwezi kuacha kuongea, yani tutakuwa kama vile utafikiri, unaweza kadhani labda tuko kwenye mahusiano.
Viporo vinapashwa moto.
Haiwezekani bana. Hamna, bado ni washikaji of course, kwa sababu sisi tulianza kuwa marafiki kabla ya kuwa kwenye mapenzi. So hiyo inasaidia hata mkija mkiwa wapenzi, urafiki wenu bado unaendelea kuwepo. Yaani hata nikiwa na kuna kitu nakitaka hapa, naweza nikampigia simu Lina, anaweza akanipigia simu mimi. Hata nyimbo yake ya inaitwaje ile nyimbo ametoa?
Hii inaitwa nini?
Kilegeze, sijui legeza, legeza.
Legeza na Dogo Janja.
Yes, mimi niliona hiyo video kabla hata video haijatoka, alinitumia kabisa, hata nikuonyesha kwenye message. Alinitumia, unaionaje bwana? Kaona bwana kali kuna hiki na hiki na hiki. So ni watu ambao bado tunaendelea kuwa washikaji. Beat kali amecheza vizuri, sexy. Hivi hivi unaweza kurudisha sasa tunafanyaje mama?
Majeshi yanarudi.
Naona hii video. Yani unaweza ukaona maana yake alicheza vizuri na hivyo.
Okay, sawa.
So hatuna tatizo.
Sasa moja ya kauli alitoa Harmonize wakati yuko na mtoto wake Zara, nani? Zurqa.
Zulkha Konde Girl, au sio bwana? Kwanza umepokeaje familia mpya bwana? Memba ameongezeka.
Poa, ni kitu poa, ni kitu poa kwa sababu kwa age alionayo akiwa na mtoto inaweza ikampunguza moto wa ujana kidogo. Yaani kuna ujinga mwingi anaweza kawa alikuwa anaufanya na anakuwa anauacha, anatuliza akili kwa sababu unaona hey, kuna watu inabidi nifanye vitu kwa ajili yao.
Sema watu wanasema DNA nini hazijakaa sawa?
Hizo ni yeah, of course kitu cha mkubwa kikija kinakuja na vitu vingi vingi.
Lazima watu wawatake.
So ni vitu ambavyo unaweza ukavitegemea kuviona.
Okay, sawa. Kauli ambayo alitoa Harmonize akasema mimi ndo msanii namba moja. Mimi nataka utoe vigezo vitatu vya kwamba Harmonize ni msanii namba moja Tanzania right now.
Yeah, he's number one. Well, ametoa album kali kwanza. Sidhani kama kuna msanii album kali kama album ya Konde Boy 2020 na Afro East. Ukisikiza album ngoma ya kwanza hakuna sehemu ya kuskip mpaka unamaliza ngoma moja. Pili, Harmonize amechange trust ya mziki wa Singeli. Harmonize baada ya kufanya Hujanikomoa huu mwaka zimekuja wasanii wengi wanaondoka nazo hizo Singeli. You understand? Katika wasanii ambao unaweza kusema A-list, hakuna msanii ambaye alikuwa amefanya Bongo Flava nani Singeli 100%, yeye kama yeye. Zimekuja kutokea baada ya hapo. You understand? Harmonize 2020 ameanzisha record label. Harmonize amemsaini Country Boy, amemsaini Ibra, you understand? Amewachukua Chidi pamoja na Kili.
Hajawasaini kawachukua.
Amewasign.
Kapokonya.
Amewasign, you understand? Amefanya matukio mengi sana. Yaani ukiangalia Harmonize matukio ambayo ameyafanya, ukiweka tukio kama la Yanga Day, sidhani kama kuna tukio kubwa la kimchezo ambalo liliangaliwa na nchi nzima na likalozungumzwa East Africa.
Ila wewe sio shabiki wa Yanga.
Eh?
Wewe sio shabiki wa Yanga.
Nameongelea Harmonize sasa.
Wewe umeenda kwa sababu ya bosi.
Yeah, of course. Mimi ni shabiki.
Sasa mwanangu unajisikiaje unavaa kitu cha mwananchi alafu sio
No, ni kazi. Sasa hapo ndo inakuja professionalism. Ndo inapokuja kwenye professionalism.
ndio kuna watu wanafeli hapo.
Wakati mwingine unaweza ukawa ni shabiki wa Simba, utoka umezaliwa unashabikia Simba, lakini kwenye ukuaji mpira umetoka, sijui umeenda kucheza Coastal Union, umerudi labda sijui umerudi Mwadui, huku Simba Yanga ndo akakuchukua, lakini wewe ni shabiki wa Simba, lakini utaenda Yanga na utaperform 100%. So mimi ni shabiki wa Simba, tena Msimbazi kweli kweli, lakini Harmonize bosi wangu ni shabiki wa Yanga, you understand? Tunaenda kuperform kwenye show ya Yanga, mimi nachukua jezi ya Yanga naweka, tunaenda pale tuna perform, tunamaliza fresh, nikirudi huku nitaendelea na shabiki wangu pale nilikuwa kazini, yani hivyo.
Yeah, okay. Okay, twende tulishia kwenye tukio la Yanga Day.
Yeah, Yanga Day. Harmonize ni msanii nadhani ambaye yani kwa huu mwaka ukiangalia project ambazo amefanya, ukiangalia album, ukiangalia yeye ndo yani ametoka kwenye record label, ndo ameanzisha record label, vitu ambavyo amefanya kila kitu. Huwezi kuacha kusema kwamba ndo msanii ambaye kwa 2020 ni msanii namba moja ambaye amefanya vitu vingi vikubwa.
Okay, sawa. Ni msanii aliyofanya vitu vikubwa ila sio msanii namba moja kimuziki, right?
Namba moja. Sasa ukishafanya vitu vikubwa wewe ndo namba moja. Sasa kwa 2020 hapo tumemaliza, twende 2021 labda hapo ndo tutajua itakuwaje, lakini kwa mwaka 2020 Harmonize namba moja.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na nahisi ni vigezo vya DJ7 ambao kavitoa. Of course kila mtu ana vigezo vyake. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. DJ7 katoa maoni yake na Harmonize alitoa maoni yake kwamba mimi ndo msanii namba moja Tanzania. Nani maoni ya DJ7? Hakuna kumcrush mtu, hakuna kumwataki mtu. Kinachotakiwa kufanya wewe pia una uhuru wa kutoa maoni yako. Sio mzee wangu? Na wewe toa ya kwako.
Toa ya kwako, sema kwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Huyo ndio namba moja ila to me 2020 Harmonize ametoa Afro East bonge moja album, ametoa mangoma ma hit song Jeshi, ametoa amesaini, ametoa Bedroom, ame rate, kwa sababu huwezi kusema, huwezi kukataa Harmonize ni moja ukitaja wasanii wakubwa watatu Harmonize, yani wasanii wakubwa ambao wanatazamwa zaidi Afrika ni Harmonize ni yupo.
Afrika watatu Afrika.
Unapomchukua ngoja, no, kwa maana from Tanzania, si ndio?
Okay.
Ni ukitaja kama Harmonize anakuwa nominated, ngoja, Harmonize ni nominated kwenye Best Male Artist Africa na MTV, si ndio?
Wataje. Wataje.
Maana yake ni bora Africa.
Okay.
So unapo kitendo alichokifanya cha kuwachukua wasanii wa hip hop kama 6 7 kufanya nao ngoma na akaenda kupromote, ni kama amefanya kitu kikubwa kwenye muziki wa hip hop, you understand? So bado hicho ni kigezo ambacho unaweza ukamuongezea pia kwamba katika mafanikio yake amebeba watu wengine kuondoka nao, kitu ambacho ni kigumu sana. So mimi kwa vitu ambavyo amefanya Harmonize 2020 ni msanii namba moja.
Okay, sawa, nitajie wasanii watatu ambao Harmonize atakuwepo hapo ndani.
Wasanii
Watatu ambao wanasikilizwa sana umeniambia hapa ambao Harmonize yupo pale, wasanii watatu.
ambao
Unajua kutaja wasanii watatu ambao wanasikilizwa Tanzania, Harmonize yupo. Nitajie wasanii hao.
Ibra, Harmonize, Country Boy.
Ibra, Harmonize, Country Boy, right?
Yeah.
Sasa mambo ya tuzo hata hawapo hata kwenye zile tuzo ambao umeorodhesha wewe hapa.
Wakati mwingine tuzo wasanii ni wengi.
Ila tukiacha ushabiki na nini upande, ni kweli hao ndo ambao watatu wakali.
Of course kwa wasanii ambao ni wasanii wakubwa, Diamond, Harmonize, Alikiba, si ndio?
Na ulivyotaja ndo
Wasanii na Harmonize, unajua ni kwa nini anakuwa unaweza ukasema ni bora, au wamekuwepo kwa miaka mingi na walikuwa wamekuwa kwenye ushindani kwa almost miaka 5. Yaani kwenye miaka 5 pale wapo, yani huu mwaka toka 2015 unaweza ukasema mpaka hapa mwaka 2020 wamekuwepo hawa wawili pa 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 pa. Ama then 2020 Harmonize amekuja in between, ameenda pale kusimama pale pale katikati yao na ametunisha msuli kweli kweli. Kwa hiyo lazima useme ni bora. Yani yeye, yani sio rahisi. Ni sawa jinsi ambavyo ilikuwa kuna Simba afu kuna Yanga, alafu then Azam akaenda pale katikati kutunisha msuli. Yani hivyo lazima uwapongeze. Hicho ndicho kilichotokea. Yeah, lazima umpongeze Harmonize kwa alichokifanya. Sio kazi rahisi kama unavyodhani. Sio kazi rahisi.
hata kama sio msanii namba moja lakini kafanya kitu kikubwa.
Ni namba moja. Kwa nini asiwe namba moja? Ni namba moja.
Kwa hiyo ananiambia tunaanza na Harmonize, anakuja nani?
Mimi namtajia huyo, wengine watajia wengine ambao wanatazama.
Safi. Wewe pia unaweza ukatoa maoni yako kwamba Harmonize wa kwanza alafu wengine mtataja nyie. Hiyo ni maoni ya DJ 77 mzee. Story ni nyingi sana mimi na wewe. Ni nyingi sana, tutapiga vitu vingi sana na hatujazungumza vitu vingi sana. Huu ni mwaka 2020, tumeachia nyimbo mwisho wa mwaka. Of course kwa maana hiyo hii ni nyimbo ya funga mwaka kutoka kwa DJ 7, right? Thamani.
Natamani moja, natamani kufanya kitu nikiangalia muda. Yani siwezi kutoa, siwezi kunini, yani kwa sababu leo ni tarehe 10 na ngapi? 19 eh?
Yeah.
Ngoja tuone itakuwaje kwa sababu na vitu vingi, kuna kitu ambacho naweza nikafanya nadhani tarehe 27. Tarehe 27 ya Desemba. Hii kuna kitu naweza nikafanya, so inawezekana nikawa naachia nyimbo ya mwisho ama hii ndio ikawa ya mwisho. Kwa hiyo bado sijafanya maamuzi, naangalia upepo.
Uzuri wake Konde Gang bwana kule, wala unaweza ukasema nyimbo ya mwisho, lakini kwa sababu nyimbo nyingi ukaacha nyingine. Harmonize alisema ushamba ni ya mwisho, lakini akasema sitaki ukubali.
Na ngoma moja ni hit song, na hiyo nyimbo ikitoka itakuwa ni anthem ya nchi. Na nakwambia utanipigia simu Ali, utanipigia simu bwana, ulichokisema ni kweli. Mimi nakwambia trust me. So ngoja tuone tarehe 27 itakuwaje.
Okay.
Yeah.
27 ndo.
Yeah, naweza nikaachia ngoma yangu ya kufunga mwaka, yani naangalia thamani inakuwaje, lakini kwa sasa hivi tuitazame thamani, ngoja tuone yani inaendaje yani, yeah.
Okay, swala la mwisho, ingawa swala la mwisho kwa kumaliza, lakini Romy Jons kama mwanao umefanya nao kazi kwa muda mrefu sana, Romy Jons since 2010 na ngapi mpaka leo, family.
Mimi mwenyewe pale Wasafi nimepiga sana madundo na yeye ndo alikuwa head of music department. Kwa sababu mimi pale nimefanya kazi Wasafi, unajua.
Yeah.
Kabla hajawa on air, imekuwa on air, tunapiga ngoma bila kuweka hata jingle.
Wasafi Radio.
Yeah. Nilikuwa tunapiga ngoma bila kuweka hata jingle kwa sababu vipindi vilikuwa vijaanza. Yani ndio ile unasikiliza Wasafi asubuhi mpaka jioni ni ngoma tu. Nilikuwa pale tunaanza kupiga majingo nini, nilikuwa pale Block 89 inaanza, niko pale, nadhani Harmonize alipo step out na mimi ndo nika step out kwa sababu mimi Harmonize ndo alinipeleka pale, so nisingeweza kubaki yeye alipokuwa ameondoka. Nadhani sometime in life you have to be loyal. So alivyo nini kabidi niondoke naye.
Lazima tufuate protocol.
Yeah, yani sasa huyo mtu kakupeleka sema yeye anaondoka, unabaki unafanya nini?
Fanya nini?
Yeah.
Kwani alikwambia tunasepa au wewe uliungana naye tu?
Niliungana naye siku hakuniambia bwana acha kazi, yani hakunishauri bwana acha kazi Wasafi.
Alitaka kujua wapambe ni watu gani ama?
No, hakuniambia, mimi mwenyewe niliamua. Wala kule Wasafi mimi sikufukuzwa kwamba bwana ondoka kwa sababu Harmonize ameondoka. Ni mimi mwenyewe nilifanya maamuzi.
Wanangu kuja. Tunaungana. Nakubali. Okay, sawa. Romy Jons ana EP yake. Hivi ni EP au album? Album, right?
Yeah.
Ametoa album yake Changes, right? Ni kali na au wewe unasemaje? Na umeisikiliza?
Yeah, mi ni mtu wa mziki, mi ni DJ na lazima nasikiliza mziki. Album yake sijapata bahati ya kusikiza nyimbo zote. Yeah, nimesikia baadhi, so kuna baadhi ya ngoma ni nzuri, nyingine sijasikiza, lakini so ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, amefanya kazi poa sababu wasanii ambao amewashirikisha kushoot video ni mziki. Yani unashoot, yani ni mziki, so kwa ameshoot video kina wasanii wa nje na nini. It's a good thing, good movement, na nadhani na motivate na young generations DJs ambao wanakuja, ambao wanaona okay, hao watu wanafanya kitu fulani, so Wao wanakuwa inspired. Maanake unajua mpira, kwa mfano kwenye mpira Tanzania, mpira unaweza kuwa una thamani kwa sababu kuna mtu anacheza mpira na amefanikiwa. Mara nyingi thamani ya kitu inategemea na wale watu ambao wanakifanya. Inapokuja itapokuwa itafika DJs wanalipwa hela nyingi, wanamiliki mkwanja, wanafanya kama hivyo album yanakuwa poa, wana streams nyingi, wanafanya show nyingi. Unajua kuna vijana wengi wataona, "Hey, kumbe DJ unalipa." So utakuwa una inspire vijana wengi. So album na ikafanya poa ni kitu kipoa sana. Mimi mwenyewe 2021 nakuja na album yangu ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Wow, hongera sana mzee wangu.
Yeah, na nishafanya, itakuwa ni fresh songs, yani nyimbo ambazo hazijasikika kabisa.
Okay.
Mpaka sasa hivi nisharekodi kama nyimbo 6. Nadhani ile swali lako kwamba wasanii wa Konde Gang mbona hatujawaona kwenye hizi project za karibuni, utawasikia kwenye albamu yangu.
Tutawaona sana.
Yeah.
Okay, sawa. Unamaliza na Watanzania kwa kuwaimbia nyimbo au tunafanyaje?
Hapana. Tunaambia tu ngoma yangu ya Thamani ambayo nimefanya na Baraka Da Prince, Young Lunya pamoja na Salmin Swags imetoka, iko kwenye account yangu ya YouTube. So watu waende pale subscribe, na niwashukuru sana kwa sababu mimi ni DJ wa kwanza kufikisha subscribers 100,000.
100,000, nimeiona 101,000 sasa hivi.
I'm number one bro. Yeah, I'm number one, I'm number one. So I'm number one East Africa.
You are number one DJ in TZ.
Sio Tanzania tu, East Africa.
Sema, yeah?
Yeah, hakuna DJ mwenye subscribers zaidi yangu East Africa nzima.
Sema watu wa Konde Gang kila mtu namba moja.
Yo, so nimefikisha subscribers 100,000 na washukuru kwa kila mtu ambaye ame subscribers.
100,000.
Sasa hapo tuwatafute milioni. Endelea kusubscribe, kufuatilia muziki wangu. Thamani iko pale, Baraka Da Prince, Young Lunya, Salmin Swags, bonge moja la ngoma. Yeah.
Okay, sawa, na naamini umeenjoy sana interview na mwenzetu au mwanetu kutoka Konde Gang, sorry sio WCB tena, DJ7 Worldwide.
Yeah. Yeah.
Of course kwenye Konde Gang Worldwide na yeye kachukua DJ7 Worldwide. Sio jina la mtu lile, sio hakimiliki ya mtu.
Yes, yeah.
Worldwide ni kimataifa, au sio bwana?
Yeah.
Ni Telmando Pablito Escobar kutoka hapa hapa Bongo 5. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya kupata ma interview mengi sana ambayo unajua yatalisha ubongo wako. Chao, na endelea kutufuatilia Bongo 5. Asante. Shout out sana mwanangu.